Tabasamu kwenye nyuso za kina mama hawa ni ishara tosha kuwa walichokijia ni cha manufaa kwao.
We still at this time have no elected female governors and we have no elected female senators.
Bila shaka hili ni jambo la kuwakosesha usingizi kina mama. Na hii leo wakiwa wamejitokeza kwa halaiki ili kutafuta suluhu na kuhakikisha kuwa kina mama wananyakua viti hivi ifikapo Agosti tarehe 8. Viongozi mbalimbali wa kike wakiweka kando tofauti zao za kisiasa na kuamua kuungana kikamilifu.
Tunatosha kuchagua kina mama. Haya, MCA ni MP, Senator, Governor, President Uhuru.
Na hapo kitumbua kikaingia mchanga. Asijue binti Zainab alikuwa amekanyaga pabaya. Ilibidi viongozi tajika kusimama ili kutuliza kina mama.
Tafadhali tukae tufanye kitu mzuri, isiende nje ati tunagombana.
Baada ya muda hali ya utulivu ikarudi na mkutano ukaendelea. Msemaji mmoja baada ya mwingine akitoa hoja zake kuhusiana na wanawake na uongozi.
Tumetukanwa sisi viongozi wa kina mama wale tumekuwa kwa uongozi, lakini nikiamuka asubuhi sijaona hata kama nimekatwa sehemu yangu yoyote.
Kila wakati tunapata mema hapa Kenya ni wakati wa mama wanashikana pamoja.
Tumekataa kitu kimoja, hii maneno ya kufanyisha wanawake wagombane inakujaga saa yote, ikwishe, ikwishe na iende kabisa.
Tujipange pia hata sisi. Tujipange na network zetu na kura zetu.
Sisitizo kuu katika kuzindua vuguvugu hili la Ni Mama likiwa ni kina mama wapendani, wakifahamu fika kuwa changamoto kama vile pesa zikiwa donda sugu. Hivyo basi itabidi kina mama kujikaza kisabuni na kubadilisha mitazamo. Hivyo basi itabidi kina mama kujikaza kisabuni na kubadilisha mitazamo yao katika siasa.
Hatutaki 2/3 tena, hiyo sheria hatutaki, tutachukua 50%.
Lazima sasa tuanze kucheza siasa kama wanaume. Wanaume hawakui emotional kwa siasa, maana wanajua leo niko ndani ya gari hii, kesho nitakuwa gari lingine, bora hilo gari liwe la kunivukisha niingie bunge.
Sasa kina mama tupendane, tuinuane, tufichane uchi.
Wanasema palipo na nia hapakosi njia, na bila shaka kina mama raundi hii wana nia. Iwapo watatilia maanani yote yaliyosemwa hii leo, basi bila shaka tarehe 8 mwezi Agosti kivumbi kitatifuka. Kina mama ai!